Mimi ni Kennedy Songa Songa kutoka Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamungudho location. Mimi naanza point namba 1. Ati is there hope after Raila speech yesterday? Hiyo kuna hope kubwa sana, kuna hope kubwa sana. Kitu naweza compare na hiyo kitu ni kijana ukioa, ukisaoa hope uko naye one day one time utapea bibi mimba na pate mtoto, hata kama atazaa pusi, so long as atatoa ka kitu. Sisi hatutaki kujua. Baba akishasema sisi lazima tutii. Hope niko naye kubwa sana. Hope utaona ile siku wife akaanza kutapika, utajua kweli mimi ni mwanaume nimefanya kitu. Ndiye nataka kumwambia Raila akishaongea hivyo, Ruto umejua ni kichwa ngumu, macho yake haoni, yaani kila kitu sahi ameconfuse, ni kama Gachagua. Ile siku ataona tuko kwa barabara tunaenda kumtoa, ndiye Ruto atajua kweli Raila Amolo Odinga alikuwa anasema ukweli. Na tuwezi sema ati tutatoa Ruto na wewe uko njaa, unakaa kwa nyumba yako, kazi yako kuuliza watu na baba mkutano ilikuwa aje, na kuna mahali ulienda. Kama hiyo saa hii ndio hutaki kuenda, ile siku tutatoa Zakayo utaenda eh? Kama ni ngumu, unaona huwezi enda, ongea na bibi yako, mwambie mama nani, mimi ni muoga, unaweza enda na ende. Na akienda huko, najua atapata mwanaume huko, akirudi atakutoa kwa hiyo nyumba. Je, wewe sio mwanaume? Atasema amepata mtu shujaa kuliko wewe. Hiyo nimemaliza. Hata youth uko na hope, hope hakuna. Bila Raila Amolo Odinga kuna hope hapa Kenya. Hiyo ni kama kusoma Biblia. Bila Yesu Mesaya hakuna hope kwa maisha ya binadamu. Ama uko na hope kwa Shakahola? Hakuna. Wale wote walikuwa hope kwa Shakahola walikufa. Sisi wote tulikuwa na hope kwa Yesu Kristo, bado tunaongea mpaka saa hii. Ndiko nataka kumwambia watu Wakenya wa youth sana sana kuna hope. Sababu gani? Gachagua alisema kuna kazi. We soma tu, ukishasoma ukuje uende kwa mijengo. Na kitu najua kwa mijengo, nasemanga kila siku, hakuna section iko na corruption kama jua kali ya mijengo. Hey, hiyo Ruto anasema tuende tufanye sisi wote. Utaenda ufanye mijengo na bibi yako, mtoto pia ako pande hii. Sasa bibi yako mbele, yeye anaomba kazi kwa juu, unajua foreman watakuwa Wakale na Wakikuyu. Hakuna kabila ingine atagusa kazi ya foreman. Juu kazi ya foreman ni kuandika at least. Kurekodi mali bado itakuwa tu Wakale. Sisi kama Wajaka na Waluhya na watu kutoka Northeastern na Wakamba watabeba mawe na simiti, wakufi haraka, waache Wakale kama bado wanarudi hapa Kenya. Hesabu kama hiyo Wakenya lazima tupige. Ukienda kwa kazi, for example, hujawahi fanya jua kali, sawa? Alafu mtu anasema wewe section yako ni ya kubeba mawe, uko na hakika utafaulu? Hiyo ndio kama Ruto anasema kitu kama hiyo. Tumwambie Ruto hivi, mambo ya jua kali hatutaki. Kama kazi hakuna, wacha kazi yetu iko. Mimi kazi iko kwa wale wote wanasupport Raila Amolo Odinga. Kwani kupiga kelele hapa si kazi? Hii ndiyo kazi tutafanya na tutalipwa. Upende usipende, tutalipwa na wale wanapenda Raila Amolo Odinga. Kazi ya jua kali, kila mtu aende kama unataka. Mimi sikupigia Ruto. Kama unaitwa Kamau Njoroge, enda pia wewe uonje mijengo. Kama unaitwa sijui Chakaria sijui nani, wewe enda pia uonje mijengo. Lakini angalia Gachagua. Gachagua akiongea unatamani hata kutapika. Huyu jamaa akiongea koti inakaa kama sijui ya baboon. Gachagua akiongea ni kama hata akikula mahindi ni kama chokora. Mpaka siku gani? Sawa, ya mwisho. Kama unataka kujua Wakenya wana vice president, siku gani umeshaona Gachagua hata akienda kwa meeting ya IGAD Apewe hata nafasi ya kuongea. Beba mkono yako unijibu, nikupea 50 ndio niko nayo peke yake. Gachagua wezi. Ile ni kama mwanamke hajazaa na anatusi mtu ako na mtoto. Asanteni.
Okay.